Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kabla ya kuuliza maswali niseme kuna mmoja anayetutazama ameandika katika mtandao wa Twitter, anaitwa Lilian Mutua, anasema hamjambo wa Kenya, taifa kwa jumla, tuenzi na kukuza lugha ya taifa. Serikali kuu iruhusu tutumie Kiswahili kama lugha kuu ya mawasiliano. Taarifa rasmi zianze kwa Kiswahili kisha tafsiri ya Kizungu. Tukuze Kiswahili, lugha ya taifa. Unasemaje Bwana Felix kuhusiana na hilo?
Mimi namuungana mkono naye kabisa. Nafurahia. Kama serikali kuu tuko tayari, tumeanza mikakati.
Naam.
Na naomba kwamba tutafika hapo kabla ya this financial year kuisha.
Naam. Kuna wengi wanaogopa lugha ya Kiswahili pengine kutokana na kwamba jinsi ya kuzungumza. Kuna mwingine akakwambia Kiswahili kinachozungumzwa na wenzetu wa Tanzania kinasikika bora, kina utamu wake. Mwingine akakwambia Kiswahili kinachozungumzwa na wapwani kina utamu wake. Sasa ikija kwa sehemu ambazo ziko bara, utakuta kwamba mtu anatatizika kwa sababu ya kwamba naona soni siwezi kuzungumza kama fulani ambaye nilikutana naye. Je, jambo hilo linajitokeza katika masuala mnayokumbana nayo kila siku? Mwalimu.
Ndiyo. Ni mazoea, Nimrod. Hakuna jambo ambalo ni ngumu, ni mazoea. Tunaanza kuzungumza tukisema kwamba serikali, sera ziko sawa, tuzungumze Kiswahili. Ili jambo huenda polepole tuweze hata kupita Watanzania. Tujiulize kwamba kama Kiswahili kilianza Kenya, pwani ya Kenya, kwa nini basi Watanzania wao wameendelea mpaka tunaomba msamiati wao ili tutumie?
Naam.
Unakumbuka wakati wa COVID wao tayari walikuwa na misamiati yao na tuliweza kuleta msamiati wao katika maelezo yetu.
Tayari, naam.
Kwa hivyo ni mazoea, tukiwa kwamba kuna sera, kuna utaratibu wa kutumia lugha hii na ikubalike kwamba si lugha ya wachochore, ni lugha ambayo inatutambua kama Waafrika, inatutambua na utamaduni wetu, tujisikie kwamba hii ni lugha yetu, ni kitu adhimu tunafaa kukienzi.
Naam.
Basi tutafikia Watanzania na tuwapite, nafikiri.
Naam. Kwa bahati nzuri wenzetu Tanzania, Bwana Felix, hata masomo yote pengine yamkini wanatumia lugha ya Kiswahili katika kufundisha, ikiwa ni bahati pengine watachanganya na Kiingereza kwa kumsaidia mwanafunzi siku za usoni atakapoingia katika ulimwengu kuweza kujimudu. Itachukua muda gani kwetu sisi kufikia viwango kama hivyo? Maanake ukiangalia kama sasa hivi taifa la Rwanda kwa mfano, ambalo lilikuwa linatumia lugha ya nyumbani, iwe ni ya mahozi ama lugha gani kufundisha, lakini siku hizi wamepiga marufuku, wanatumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Oh, yeah.
Kwa nini sisi ambao tuna bahati na urahisi wa kuzungumza lugha ya Kiswahili tunangoja kwanza tuige mifano ama tupewe mifano na wenzetu ambao wenyewe wana ugumu zaidi kutushinda sisi? Kwa nini tunakuwa katika mstari wa nyuma kila wakati?
Asante Bwana Nimrod. Ndaunga mkono mwalimu mwenzangu hapa. Amesema kwamba shida yetu kuu ni sera. Sera tu. Kwa maana hivi sasa tunaweza kufikia hayo malengo tukue kama nchi kama Tanzania ama Rwanda. Lakini bila hizo sera hatuwezi fika kwa uhakika. Kwa sababu sisi wenyewe tunajikokota sana. Kwa kusema tuko na urahisi sana, tutafanya, tutaenda hivi, lakini sasa kwa kulitenda ndio kuna ugumu. Kwa mfano, ili mambo ya baraza la Kiswahili tumeisukuma kwa muda mrefu sana, lakini imefika mahali ikakwama kwa sababu hatuna ile tunaita kwa Kiingereza goodwill from the government. Tukiwa na goodwill tunaweza fika kwa urahisi sana. Ni kitu tu kuifanya kwa muda mfupi sana. Inawezekana, na naomba kwamba rais, kwa vile yeye ni mtetezi wa haki za mnyonge, atatusikiza leo na atatetea kwamba Kiswahili kiwe lugha yetu ya taifa.
Ukisema mtetezi wa mnyonge, sasa itaonekana Kiswahili ni lugha ya mnyonge pia.
Hapana, namaanisha hivyo kwa ile ya kusema kwamba yeye anajiwekanga chini kwamba yeye ni hasla.
Dunisha.
Naam.
Yes. So tuifanye Kiswahili kwamba si lugha ya watu wa chini, lakini lugha ambayo ni ya kuienzi sana na iko na manufaa mengi. Si tu kwa kuongea.
Naam. Abdulaziz, najua siku kama ya leo wizara yenu iko katika mstari wa mbele katika kuendesha shughuli za leo au kongamano au kushirikiana na wadau na watetezi wa lugha ya Kiswahili na vile vile wataalam. Kitu gani ambacho mnatarajia kitaibuka na ambacho kitakuwa na umuhimu katika siku ya leo?
Leo, siku ya leo ni siku adhim, Siku kubwa sana kwenye ulimwengu. Tunakumbuka kwamba UNESCO walipitisha siku kama huu tarehe 7 mwezi wa 7 ulimwengu mzima itakuwa siku ya Kiswahili. Lile swali tunakipigia debe ni kwamba Kiswahili leo nisiende huko. Leo ni siku ya Kiswahili, Uswahili, Mswahili. Kumbuka ya kwamba Kiswahili si lugha peke yake. Kiswahili ni lifestyle, Kiswahili ni madili na Kiswahili bado ni utamaduni, culture. Sisi tunataka tujue kwamba ulimwengu wajue kwamba Kiswahili si lugha peke yake. Kiswahili inafaa iibuke, ijulikane kuwa Kiswahili kuna Mswahili ambaye anatumia Kiswahili, kuna Kiswahili lugha yenyewe na Uswahili ambaye ni ile ya madili na hayo mambo mengine. Hayo ndo mambo ambayo leo tunazingatia, na hiyo ndo itakuwa theme ya leo pale Bomas. Na tunashukuru kwamba katibu wetu mkuu Bi Roseline Njogu aliweza kuipea kifua mbele ili haya masuala ya Kiswahili leo kushirikiana na vigogo vingine kama Heshima Foundation na wale wengine wawe wajumuishe Kenyan diasporas. Wengine wao wenye walioko pale si wa Kenya bali ni wana diaspora wenye wametoka Marekani, wametoka Uingereza, walijumuika Kenya ili washerekee Kiswahili, bali si kama lugha ya Kenya bali kama lugha ya Afrika mzima.
Naam.
Haya ndo mambo ambayo tunayahitaji leo.
Naam, Bwana Felix.
Ningependa pia kuongeza kwamba katibu wetu wa kudumu Bi Roseline Njogu ametusaidia sana mpaka kiwango kwamba sisi kama kitengo cha utamaduni wa kidiplomasia tunapanga sasa kuanzisha what we are calling Kiswahili Cultural Centers katika all our embassies and missions that we have in Kenya. They are in the world, sorry. Ziko takriban 66 hizo embassies. Tunataka tuanzishe Kiswahili Cultural Centers pahali kwamba Wakenya na watu wengine wote ulimwenguni wanaweza enda kujifunza Kiswahili, wanaweza pata kujifurahisha na nyimbo za Kiswahili, utamaduni, muziki na chakula ya Kiswahili kama vile pilau na biriani. Ukienda kule Amerika tuko na Swahili Village ambayo inajulikana sana kwa chakula chetu cha Kiswahili.
Yes, ile.
Tunataka sasa tuanzishe another Swahili Village kule London. Tunataka tuanzishe Swahili Village nyingine kule Beijing, Ufaransa au Japani. Mimi nilipewa ile tunasema challenge, sijui ni changamoto ama nini kwa Kiswahili, pale balozi wa Ujapani hapa Kenya alipoweza kuimba wimbo wetu wa kitaifa stanza zote tatu kwa lugha ya Kiswahili bila kukosa hata neno moja, na aliimba tunasema fluently.
Changamoto kwa lugha.
Mpaka mimi mwenyewe nikakuwa challenge, nikasema sasa kweli ni wakati sisi kuinua Kiswahili kutoka pale chini kufikisha kiwango cha kimataifa.
Katika utunzi hata wa nyimbo pengine nyingi utakuta hasa vizazi vya sasa wanatumia lugha ambayo pia ni ngumu kwako wewe na mimi kuielewa kwa urahisi, lakini tunaikumbatia kwa haraka.
Kabisa.
Ukiangalia mara nyingine utakuta kuna wanariadha ambao wanahojiwa kimataifa, anaposhinda pengine mbio fulani, utakuta hata kujieleza kwa kuwa ni sharti azungumze Kiingereza inakuwa saa nyingine ni tatizo. Tutafika lini ambapo tuwe na ujasiri, tuwe na kujivuna kwamba tuna lugha ambayo ni sharti mtu akitaka kunielewa ajifundishe?
Asante Nimrod. Nafikiri ni kutojipenda. Hatutaki kupenda utamaduni wetu, hatutaki kujikubali, na ni kutokana na ukoloni kwamba ukoloni walituambia, unajua Mwafrika wewe mtu mweusi hauna kitu chochote cha dhamana. Lakini sasa hiyo ndio imepelekea hadi sasa tumekataa, karibu tunataka kukataa lugha yetu kwamba unajua sisi hapana. Nafikiri sasa wanariadha kupitia vyombo vya habari na wao kuhamasishwa kwamba hey, mkiwa pale umeshinda, zungumza lugha ya Kiswahili. Itakuwa na wao pia watafute mkalimani ambaye atafanya nini, atatafsiri kile ambacho wameongea waweze kukiweka kwa ile lugha nyingine ambayo itaeleweka. Kwa hivyo nafikiri ni kuhamasishwa kwamba zungumza, eneza, na watakuwa mstari wa mbele sana kukieneza Kiswahili kwa sababu wako uko Mbele kabisa, mstari wa mbele, waweze kuzungumza hiki Kiswahili, hata lugha ya kwanza. Mimi nafikiri nikiwa mahali nitaweza ongea hata Kikisii. Ni shauri yako, utafute mkalimani aweze kutafsiri yale ambayo nimezungumza ili yaweze kueleweka na wengine.
Waweze kufahamika.
Kwa hivyo kuhamasisho.
Naam.
Uhamasisho.
Kwa kifupi tu, alafu tuende mapumziko.
Yeah. Na pia ningependa kuongeza kwamba vile amesema tusione kwamba ni lugha duni. Kwa mfano Kiswahili sisi hatujaipatia ile umuhimu ya kwamba mtu akiongea Kiswahili tunamwambia Nimrod, umeifanya vizuri. Lakini leo ukiongea Kiingereza mzuri watu watakwambia yeah, you have done very good. Ni lini mtu atakwambia umefanya vizuri kwa kuongea Kiswahili bana Nimrod? Itachukua muda. So tuanze kubadilisha kutoka chini. Mtoto wako akiongea Kiswahili mzuri mwambie ndio umeongea leo Kiswahili mzuri, wacha nikupatie tuzo hili.
Asante sana mtazamaji, bado ni Kelly na wageni wangu, na pia vile vile nataka nimkaribishe mgeni mwingine ameingia hapa studio. Kwa hivyo tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, halafu tuweze kuwa na mgeni mwingine, na vile vile tu tutakuwa tunafuatilia baadhi ya matukio yanayoendelea hapa nchini kuhusiana na Sabasaba leo, ikiwa imepangiwa kuwa siku ya kufanya mkutano wa kisiasa katika eneo la Kamukunji na muungano wa Azimio, na vile vile kuweza kuwa na maandamano mpaka jijini Nairobi. Kama litatimia, hilo ni swala ambalo tutaweza kulipigia darubini kwa karibu pamoja na maripota wetu wapiga picha wakiwa wanafuatilia matukio. Siondoke hapo ulipo, tunazidi kuzungumza lugha ya Kiswahili. Hebu nipe maswali zaidi na maoni zaidi kuhusiana na lugha hii. Bila shaka nitakuwa na wandani wangu kuniarifu zaidi na kukupa wewe majibu. Siende mbali.